Linavyokuja swala zima kwamba ni kwa nini watu wanapopatia changamoto kubwa, hususani wanapokuwa pengine wametapeliwa au wamepoteza pesa nyingi, kwa nini kinatokea mpaka watu wanaamua kufikiria kujiua au wengine wanajiua na kujiweka katika hali tata? Kuna mambo mengi yanayopelekea hii hali kutokea. Moja ni msongo wa mawazo. Unajua, mtu anapokuwa amewekeza pesa sehemu fulani huwa ana matarajio fulani, huwa na matarajio pengine anakuwa na matarajio makubwa sana. Ana matarajio pesa ile nitaizalisha, nitaipeleka huku, nitairudisha hii au nitaifanyia kitu fulani. Kwa hivyo inapotokea kwamba pesa ile imepotea, huyu mtu anakuwa anahisi malengo yake yote aliyokuwa amepanga kuhusu fedha ile tayari amekufa. Hivyo anahisi kwamba maisha hayawezi kuendelea tena kwa sababu hali ile imetokea. Lakini sababu nyingine ni aibu, kukwepa aibu na kujiona kama akashindwa. Unajua, kwa kawaida ya jambo linapotokea kwamba alikuwa amepangilia kitu fulani, pengine kuna watu walikuwa wameshakijua, pengine kuna watu walikuwa wanamuona anakifanya. Kwa hiyo anahisi kwamba fedheha ya kurudi nyuma tena kuanza kurudi kule nilikotoka. Unajua, mara nyingi kule chini tulikotoka tunajua kuna fananaje. Hivyo kisha sogea hatua fulani, huwezi kutaka kurudi tena kule ulikotoka. Hivyo anavyoona kuna dalili za kuelekea kurudi kule alikotoka kuliko arudi kule alikotoka, ndio maana anaona kwamba aisee, hapana, ni aheri nijiondoe kwa uhai au ni aheri nijifanyie tukio fulani ambalo litanifanya nisione hii hali, sitaki kukutana na hii hali. Hii inaweza kumpelekea mtu kujiua au kufikiria kujiua. Lakini hofu ya kukosa maisha aliyoyatarajia, wasiwasi, mashaka, hofu inamtanda. Kumbuka, mtu anapokuwa amepoteza pesa au anapokutana na changamoto kubwa kwamba pengine ametapeliwa kiwango fulani cha fedha, anaingiwa na hofu, hofu ya kuyakabili maisha mapya ambayo alikuwa hajayatarajia. Mtu alikuwa na maisha yake ya kawaida, alafu anajua kwamba sasa siwezi kuishi maisha niliyokuwa nayaishi mwanzo. Kwa hiyo ile hofu ya kushindwa kuyakabili maisha yanayomkabili kwa sasa kulingana na kwamba amepoteza kile kiwango cha fedha, basi huyu mtu anajikuta katika hatihati ya kutokujua nini cha kufanya, hivyo anaweza kuchukua maamuzi ambayo sio salama. Lakini kitu kingine, msukumo wa kijamii na familia. Wakati mwingine jamii ambazo zinatutizama, namna ambavyo zinatuchukulia, inaweza kumpelekea mtu kujiua, kwamba watu walikuwa wananiona pengine ni mtu wa aina fulani, mtu wa maisha fulani ya juu, au mtu wa maisha fulani ambayo jamii ilikuwa inachukulia mfano. Leo vipi nimeshuka? Familia ilikuwa inanitegemea mimi kuihudumia, familia ilikuwa inanitegemea mimi kama mtu wa kuisaidia. Leo kiwango hichi cha fedha hakipo tena. Kwa hiyo familia itanionaje? Jamii itanichukuliaje? Msukumo wa kijamii pia unaweza kumpelekea mtu kuchukua maamuzi magumu ambayo pengine anaweza kumuondolea uhai. Sababu nyingine ya mtu kufikiria kujiondoa uhai ni magonjwa ya kiakili. Kuna changamoto kubwa sana ambayo inatukabili kwa sasa kulingana na matatizo ya afya ya akili. Ubongo wa watu wengi kwa sasa ni dhaifu sana. Hauna uwezo wa kukabiliana na changamoto za kimaisha. Hauna uwezo wa kukabiliana na changamoto hata kama ni ndogo kiasi gani. Kwa hiyo ule udhaifu wa ubongo na kusababisha magonjwa mengi ya akili, pengine kwa sababu ya kuwa na hasira sana, au kwa sababu za kimalezi, au kwa sababu za kimazingira pia, inaweza kumpelekea mtu akahisi kujiondoa uhai pindi anapokutana na changamoto ya kupoteza aidha fedha au kufanyiwa utapeli wa namna yote ile. Lakini kitu kingine, kukosa msaada wa kisaikolojia. Watu wengi hawana tabia sana ya kukutana na watu kwa shauri. Watu wengi hawana tabia ya kutafuta wataalamu, hawana tabia ya kutafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumshauri. Pengine usiwafuate wataalamu ambao wamesomea saikolojia kama kusomea, lakini kuna watu ambao wana vipaji vyao, wana uwezo wa kushauri. Kuna watu wazima wenye uwezo wa kushauri, kuna vijana pia wana uwezo wa kushauri, hata kama pengine hajawahi kwenda chuo, hajawahi kwenda, lakini ana uwezo mzuri wa kushauri. Lakini watu wengi hawana tabia ya kupata msaada huo. Ni jambo ambalo Watanzania wengi au watu wengi wa Kiafrika hatuna utamaduni wa kutafuta wataalamu au kutafuta watu waliobobea katika mambo haya ya ushauri, wakaweza kukushauri kwamba ni nini ufanye unapokutana na hali hii, lakini nini ufanye tena kwa sababu umepoteza kitu fulani. Hii inaweza kupelekea watu wakajiua. Lakini ushauri wangu kwenye jamii ni kwamba hakikisha unapokutana na changamoto kama hii unatafuta ushauri wa kisaikolojia. Tafuta mtu ambaye atakushauri na utakaa sawa. Lakini pia kubali uhalisia wa maisha. Yaani jiandae kukabiliana na hali yoyote unayokubaliana nayo. Unapofanya biashara, unapowekeza kitu fulani, unapofanya kitu fulani, ndio maana naambiaga kila siku usiweke 100% kwenye hicho kitu. Weka 70%, weka 80%, 90%. Lengo ni kwamba lolote linaweza kutokea. Hivyo jifunze kukubali uhalisia wa maisha, kitu kinachotokea. Jifunze kukubali ule uhalisia ili usogee mbele, usonge na maisha tena. Kitu kingine, epuka kujijengea mazingira kukaa mpweke pindi unapokutana na changamoto kama hii. Unapokutana na changamoto kama hii, jichanganye na watu wengine, zungumza na watu. Piga stori za kawaida, kwa sababu itakufanya uchukulie swala lile la kawaida na utapata hatua nyingine mpya. Lakini kitu kingine, usiamini kwamba hauwezi kwa sababu mara ya kwanza umeanguka. Usiamini kwamba maisha hayawezi kuendelea kwa sababu umepoteza kile kiwango cha fedha. Hapana, usiwe na hasira za mara kwa mara.
Kuanzia sasa. Yaani fundisha ubongo wako ujiandae kukabiliana na changamoto zote, usianze kuhangaika pindi changamoto zinapokukuta. Na hicho Mwalimu Yatabu ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Mwalimu Yatabu, Facebook kama Mwalimu Yatabu, YouTube kama Mtetezi wa Ndoa, na utanipata na nitaweza kukusaidia kwa changamoto mbalimbali za kimaisha. Unaweza kunipigia pia kupitia simu yangu ya mkononi ya 06 56 16 10 18, 06 56 16 10 18, na nikakuunganisha kwenye magurupu ambayo unaweza kujifunza kila siku, kwa sababu kumbuka, ubongo wako ndiyo kama maisha yako, lazima uboreshe, uimarishe, na wenyewe utaweza kukusaidia ukafanikiwa katika ndoto zako. Asante, mpaka hapo wasaa mwingine tena tutakapojaliwa uhai.